Bado tupo katika sekta ya elimu, tuangazie katika mkoa wa Lindi ambapo ujenzi wa shule mpya ya sekondari Kassim Majaliwa umewezesha wilaya ya Ruangwa kudahili wanafunzi 300 waliokosa nafasi katika shule za sekondari zilizopo wilayani humo. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Ruangwa Joseph Joseph Mkirikiti alipokuwa akipokea msaada wa vifaa vya ujenzi kutoka shirika la nyumba la taifa NHC vinavyotumika kwa ajili ya kujengea maabara tatu za shule hiyo. Akiongea mara baada ya kupokea msaada huo, Mkirikiti amesema pamoja na kuhakikisha wanaofaulu wote wanapata nafasi kuingia kidato cha kwanza, mkakati mwingine walionao ni kuhakikisha kwamba kila mtoto aliye shuleni anamaliza elimu yake kama inavyotakiwa.
Najua ilikuwa hiyo ni siri zaidi, lakini
Juzi juzi hapa tumeanzisha taasisi ambayo sasa itatusaidia na tutazidi kuwaomba kwa kweli Mheshimiwa Waziri. Tumeanzisha kitu kinaitwa Ruangwa Educational Foundation, kwa sababu wakati wenzetu wengine mikoa mingine wamefanikiwa kujenga miundombinu kwa haraka, sisi bado. Ndio maana unaona jitihada za Mheshimiwa Waziri Mkuu za kuomba watu na sisi serikali ya wilaya na halmashauri kuomba, yani hizi ni lazima ziendelee. Ziendelee kwa nini? Serikali kwa utaratibu wake wa elimu bure, watoto wengi zaidi wanakuja shuleni, lakini miundombinu sasa bado haijatosheleza kama ulivyosikia hapo. Tusipoungana kwa pamoja, kwa kweli mzigo huu utaendelea kuwa ni mkubwa kwa jamii.
Itaka jamii kuona umuhimu wa elimu pindi watoto wao wanapofaulu na kukosa nafasi katika shule za sekondari zilizopo, na hivyo kuiga mfano kwa viongozi wa wilaya hiyo baada ya kusukumwa kujenga shule mpya, kwani kuongeza madarasa katika shule zilizopo kusingetosheleza. Awali akiongea kabla ya kukabidhi bati 300 na mifuko 300 ya saruji, meneja wa shirika la nyumba la taifa NHC wa mkoa wa Lindi Bwana Gibson Mwaigomole alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na msaada huo.
Na mifuko ya saruji 300 ambavyo vimetolewa baada ya kupata barua ya kuombwa ya maombi ya kusaidia ujenzi wa shule hii ya sekondari ya Kassim Majaliwa. Na shirika limekuwa likifanya shughuli hizi kupitia kitengo cha huduma kwa jamii.